Kwa majina naitwa Ramadhani Haruna, natokea shule ya msingi Mwenge. Faidhat tuliishi naye kwa upendo, ni mkarimu kusema ukweli.
Na matokeo yake darasani yalikuwaje?
Matokeo yalikuwa vizuri, alikuwa na akili, alikuwa kusema kweli hana roho mbaya. Pokea kwa huzuni na majonzi makubwa, ila tunamtakia aende alale salama kwa sababu ametutangulia. Tunaomba serikali ijitahidi kumtafuta mtuhumiwa. Faidhat wakati anasoma alituambia kwamba anahitaji awe daktari bingwa nchini, lakini hata hivyo alijitahidi kusema ukweli.
Mimi naitwa Shani Mazinda, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwenge, shule ambayo marehemu Faidhat ndio alikuwa anasoma. Faidhat yeye alianza pale shuleni kuanzia darasa kwanza mpaka mwaka huu yupo darasa la 7. Maendeleo yake kwa kweli ni mazuri na hata tulikuwa tunamtegemea katika wanafunzi ambao watakaopata alama za A katika mtihani wa taifa. Na vile vile anashirikiana vizuri na wanafunzi wenzake na walimu, mcheshi. Kwa kweli tumeumia sana tulipopata hii taarifa, na vile vile wanafunzi wenzake nao hawajajisikia vizuri kabisa, wapo tu wanalia. Kwa hiyo tunasikitika, tunamwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Sawa, labda mtoto huyu alishawahi kutoa taarifa yoyote ya namna ambavyo wanaishi na familia yao?
Alikuwa anaongea tu kwamba wana matatizo na upande wa mamake mkubwa, na huyu kaka yake alikuwa anamtajataja, anasema kaka yake mkorofi kweli, lakini hakusikia, yani haikufikia hatua hiyo ambayo imefikia kuuana. Yani tu alikuwa anasema kuna matatizo kwenye familia, alikuwa anaongea na watoto wenzake. Na hii taarifa tumeipata kwa baadhi ya walimu ambao walikuwa wako karibu naye sana.
Kwa majina naitwa Bwana Juma Salum Multano, ni mwenyekiti wa mtaa wa Tambukareli, kata ya Kinguruila.
Labda taarifa za tukio hili ulizipataje?
Ya jana nilipigiwa simu kwenye majira kitu kama saa 1:30 hivi na msamaria mwema ambaye ni kijana hapa anaitwa Bwana Mdia. Akaniambia, bwana mwenyekiti, huku kuna shambulizi limetokea, kuna mtu amekatwa mapanga. Wapi? Akanipa maelekezo, ikabidi nichukue chombo nije katika eneo la tukio.
Na baada ya hapo ulifanya nini?
Baada ya pale nafikiri cha msingi nilikimbia kwanza polisi kwenda kuweka taarifa, then baada ya hapo tukakimbilia hospitali kwa ajili ya kuokoa uhai wa huyu kijana.
Na mmefanya nini sasa mpaka sasa hivi kuhakikisha ya kwamba mtuhumiwa anapatikana?
Kiukweli jana hili jambo lilileta taharuki kubwa. Na kama lilileta taharuki kubwa, kitu ambacho kilikuwa kimefanyika, vijana wote wa haya maeneo walikuja pamoja, tukaanza kufanya msako kila kona. Na tumefanya msako ule mpaka kitu kama saa 8, lakini bahati mbaya hatukufanikiwa kumuona aliyokuwa ameshukiwa. Kwa sababu kwanza tulikuwa tunamtafuta mtu ambaye hatufanyi nini? Hatumjui. Kwa hiyo hilo inawezekana pia likawa ni sababu ambayo imeweza kupelekea sisi kufanya nini? Kutokumuona yule mtu. Lakini bado taratibu zinaendelea, tumepata taarifa huku na huku na bado tunaendelea kufuatilia kwa kina.
Ni tukio la ngapi ili kutokea katika mtaa wako?
Kwa kumbukumbu zangu hili toka mimi nimefika katika hili eneo, nafikiri sasa itakuwa ni tukio la pili au liko la kwanza ambalo ni kipindi cha nyuma kabla mimi sijakuwa kiongozi. Hilo lilikuwa ni baina ya mtu ambaye alikuwa amefanya tukio alafu akaja akafanya mauaji ya askari polisi, lakini ni siku za nyuma. Kwa kipindi hiki hili ni tukio la kwanza.